Mada ya leo, kichwa cha habari kinasema wa binadamu wawili wenye jinsia mbili tofauti.
Mwalimu unasema
Mada ya leo, kichwa cha habari kinasema binadamu wawili wenye jinsia tofauti. Achana na hilo, na somo la leo lenyewe linazungumzia utofauti wa sifuri na o, toweni utofauti wake.
Leo sijala asubuhi.
Haya, wewe nitakuja kukulania dukani huko.
Oh, no, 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 no.
Na mbakaji.
Serikali waliongelea, lakini sikufanya hilo. Vua miwani,
Mbwa anasema
vua miwani. Mwalimu wako hajavaa miwani, vua miwani, miwani. Wewe,
baba ni bibi yako.
tatizo la wanadamu wengi,
Utampiga.
nyie baba zenu walikunywa pombe.
Pata mwalimu mbakaji unalawiti watu.
Nani nikakwambia maneno
Mwalimu kidole.
haya, toa jibu.
Mwalimu kidole. Tumesikia mwalimu mkuu.
Mimi kweli ni mkuu wa nchi,
Ila wewe jina lako maarufu Maule.
Oh, no, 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 no.
uwe na nidhamu wewe. Toa jibu.
Jibu bwana mwalimu, wewe mwendawazimu wewe.
Mwenda walimu afundishi. Lakini unakwamba unalawiti.
Lengo lako mwalimu tulawiti.
Tunaendelea na masomo.
Mwalimu.
Tuanze na
Hapa.
wewe.
Unasema nini?
Wewe nakufundisha alafu hela yangu nataka hela yangu milioni 40.
Nitakutia roho mbwa wewe. Ela unandai nani kadai bibi yako?
Babako na naye milioni 40.
Dai bibi.
Nataka nikake meno hela yangu. Ndio maana nimedhamaniwa na serikali.
Mbwa wewe.
Hawa wanafunzi nawafundisha nimepewa au wanafunzi mentor.
Yaani wewe.
Hivi mimi mshahara wangu. Kaa niende nikaidai serikali milioni yangu 40 niweke meno. Wanafunzi nayofundisha hawa hawana nidhamu, wachafu, hawaogi, wananuka. Kwa hiyo tusiambukizane harufu kati ya pengo langu na harufu yao. Nataka hela yangu nikaweke meno.
么么哒。